Naomba tena nitoe pole kwa mkasa wa moto uliotokea. Nimeenda kuangalia pale Malindi pale moto ule uliotokea. Tunashukuru Mungu hakuumia mtu, lakini madhara tumeyaona. Tumeyaona na tunashukuru wote, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, watumishi wote mlioko hapa na Serikali ya Muungano kwa kushikana mkono walao kuokoa tulichoweza kuokoa, na ujenzi niliouona hapa wa maabara ya muda iliyotengenezwa hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanafunzi wanaendelea kufanya kazi. Poleni sana, lakini nawashukuru kwamba mmesimama imara na mmeliangalia janga hilo kama ni fursa vile vile ya kuweka msukumo mkubwa wa kujenga maabara mpya hapa Buyu na kuendelea kuweka msukumo mkubwa huku. Na napenda kutoa shukrani za pekee kwa mkuu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Mheshimiwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete. Kwanza yule ni rais mstaafu, heshima yake iko pale, sio jamani? Kwa hiyo unapomkuta yeye kama mkuu wa chuo tunamuona rais mstaafu. Kwa maana hiyo alikuwa na kila sababu ya kukaa sasa, kwa sababu kafanya kazi kubwa sana kabla hatajawa rais, alafu kakaa rais wetu miaka 10, kafanya kazi kweli kweli. Sisi tuliofanya kazi naye tuliona wakati mwingine tumekaa kwenye kikao mpaka saa 9 usiku, siwezi kusahau. Lakini bado kama mkuu wa chuo anafuatilia kwa makini shughuli zote za Chuo Kikuu cha Dar es Salaam sana, anazifuatilia, ananifuata, ananipigia simu siku nyingine, tuambie sasa hivi mmefikia wapi? Na huku nimeambiwa na makamu mkuu wa chuo kwamba hata hapa shughuli ilivyokuwa anakwenda alikuwa anakuja mara kwa mara kufuatilia mwenyewe. Mkuu wetu wa chuo Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete, kwa kweli tunamshukuru sana, very proud kuwa na chancellor wetu ambaye ni mfuatiliaji namna hiyo. Na kwa maana hiyo leo nimekuja, Mheshimiwa Mbunge, umenipongeza kwamba sikuja hivi hivi mikono mitupu, lakini kwa kweli ni kwa sababu ya maelekezo ya rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwamba fedha tulizopata zile za mradi wa World Bank ambao ni karibia takriban trilioni 1, kwamba msiende tu mkaendeleza kile kile mnachokifanya, nendeni tofauti kidogo, nendeni huko mikoani, sambazeni fursa hizi nchi nzima na zitumieni kwa ajili ya kuunda ajira, kwa sababu mradi wenyewe unaitwa Higher Education for Economic Transformation. Sasa mkahakikishe kwamba kweli mnachoenda kufanya kinaleta economic transformation. Kwa hiyo fedha hizi zisibaki main campus anapokaa Profesa William Anangisye au UDOM pale zisiketi tu Institute of Financial Management, tuzione zinatawanyika. Na mtawanyo huo ndio fursa hiyo imetokea hapa Institute of Marine Science. Kwa sababu tulivyokaa tukaanza kuzipanga na tukikumbuka tunakumbushwa na chancellor wetu kwamba ujenzi pale umekwama. Watu wasidhani kwamba nyie elimu ya juu ni swala la muungano, msio kwamba mnatelekeza mahali popote. Okay, kuna ujenzi Butiama lazima tumalize, lakini kuna ujenzi Buyu Kiembe Samaki umalizike. Kwa hiyo tumekubali wito huo, Mheshimiwa Rais ametuambia, ametuelekeza. Hapa tumekuja na dola milioni 5. Hazipo mfukoni. Sinazo mfukoni humu. Lakini kwa kweli ni maelekezo ya rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo tunakwenda Tabora, tunakwenda Kigoma, tunakwenda Geita, tunakwenda Mara, tunakwenda Rukwa, tunakwenda Lindi, tunakwenda Ruvuma, tunakwenda Singida, tunakwenda Manyara, tunakwenda Tanga. Tuko Suza. Tunakuja Suza. Lakini na Institute of Marine Science haijasahaulika. Dola milioni 5 hizo zipo. Anazo na ni makamu mkuu wa chuo. Kwa hiyo nimekuja kuangalia mahali ambapo ujenzi utafanyika na kutizama mwenyewe athari za ule moto na jitihada ambazo zimefanyika. Na Profesa Anangisye, mimi nakupongeza sana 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 kwa uongozi wako. Nimeona unavyotumia fedha vizuri. Kwa hiyo mimi wala sina wasiwasi Dr. Hosea. Pale chuo kikuu kuna mataa barabarani, bajeti haijaongezwa. Lakini kuna vitu vingi chungu mzima vinafanyika pale. Kwa hiyo tukimpa hela hizi tunajua usimamizi wake utakuwa mzuri. Hatuna wasiwasi nawe kabisa Profesa. Kwa hiyo ndio nimekuja kuliona na nimefurahi. Nimefurahi kwamba ujenzi huu kwanza ramani yake nzuri, inavutia, inapendeza. Na michoro yake ni mizuri, inavutia, inapendeza. Ni wajibu wetu kukamilisha ujenzi huu ili kazi ianze.
Tumedhamiria tunaboresha elimu yetu.